Marafiki wanaorudi nyumbani, hamjambo? Bwana asifiwe. Nina furaha ya kwamba watu wa Mungu wameanza kupona. Jana tuliulizana swali, je, unaumia? Kwa kawaida wale ambao wameoa na kuoana ama na kuolewa, tunaishi tu, tunaishi tu, tunaishi tu kama wanyama. Huku ndani ya mioyo yetu Mungu tu ndiye anajua kile kinaendelea. Lakini tunataka kuondoa shida hizo sisi kuweko katika maisha ya ndoa, turudi kwa mipango ya Mungu ili kila mmoja wetu anayeingia katika ndoa apate furaha ya ndoa kulingana vile Mungu alivyopanga. Nashukuru ya kwamba ile dira ya Mungu ambayo alitupatia ya kuturudisha nyumbani inasema ukweli kuhusu maisha ya ndoa. Aliyeanzisha ni Mungu, anayeilea ni Mungu, aliyetuokoa akaturudisha ni Yesu. Hivi ni kusema ndoa bado Mungu anataka kukaa pamoja nasi katika maisha yetu ya ndoa. Kumbuka kanisa linaanza nyumbani. Maombi bora yanaanza nyumbani. Kila kitu ambao tunachokifanya, Yesu aweko, Mungu aweko, amani itakuweko, upendo itakuweko, na watu wataishi kwa amani. Leo nataka kuzungumzia jambo moja ambalo limekosekana nyumbani, ya kwamba watu wameoana wakawa mwili mmoja, mahali ambao wangefanya kila kitu pamoja. Lakini ajabu ni kwamba kwa sababu wanaume walifanya wawe kichwa ya nyumba, hawataki kupatia mama nafasi aongee. Ni kama mama anaishi kwa another world. Kila kitu anafanya mpaka uulize mzee, ifanyikeje? Mzee anasema hiyo sitaki kusikia hiyo. Hiyo maneno imeisha. Mzee, nataka kwenda kwetu. Kufanya nini? Ulitoka kwenu tena unataka kurudi kufanya nini? Mama hana uhuru wa kufanya. Nianze na hadithi kidogo. Mwanaume mmoja alioa mrembo. Najua huyo mwanaume anasema ni wewe. Bwana asifiwe. Alioa mrembo. Najua mrembo inategemea na macho yako yanaona urembo wapi. Akaoa mwanamke ambao ni mzuri kuliko wengine wote. Sasa huyu mwanamke kwake ni gold. Hataki asonge, hataki aguswe, hataki asalimiwe, hataki aende kanisani, hataki aende sokoni, ataenda kukutana na watu. Mboga mzee ndiye ananunua. Kila kitu nataka niambie. Halo? Si mwanaume ni mzuri? Bwana asifiwe. Anazuia mke wake kwenda kanisa kwa sababu kanisani watu wako na tabia ya kusalimia watu. Mama anasema jamani, nimechoka hapa nje. Mama anasema kwa sababu huyu mwanaume hataki niende kanisani, hakika hata nitoke tu niende saluni. Kumbe ameweka CCTV kwa compound. Unajua CCTV? Ile macho ambayo inaangalia ni nini ambayo kinaendelea. Mama anaonekana akitoka nje ya gate, na sheria ya huyu mwanaume usitoke nje ya compound. Kama ni mboga iko, kama ni nyanya iko, anafanya shopping ya vitu inachaa kwa nyumba. Hakuna kitu unaenda kutafuta nje. Yaani kwa lugha ya kawaida huyu mwanaume alikuwa so possessive kiasi ya kwamba aligandamiza mama huyu, hawezi kusonga kwa sababu ya sura yake nzuri, mtamu kweli kweli. Wanaume wasione, wanaume wasiguse. Bwana asifiwe. Mnafikiri mama huyo ni furaha ako nayo ama ako kwa jela? Asante. Leo tunataka kujifundisha jinsi ya kuweka mipaka katika mahusiano yetu ya nyumbani. Utege sikio, utapata kitu. Tunawekaje mipaka? Na mpaka ni nini? Katika kawaida yetu ya nchi ya Kenya, mbali na vile nilienda nikaona Amerika hawana mipaka. Nyumba zinajengwa yaani open. Unaweza kucross hapo uende kwa nyumba ya mtu, lakini sheria ya huko hauwezi kutoka hapo uende kugonga mlango wa mtu kama hauna appointment. Ukigonga atakuja kwa mlango aseme yes, I don't have time for you. Anafunga mlango, anaenda. Yaani kuna mipaka. Hapa kwetu kila boma mahali imejengwa, ile boundary mahali boundary yako imefika, tumeweka fence, mipaka iko. Ile ni artificial fence ambayo inazuia vitu ya fulani isije kuharibu vitu yako. Katika maisha ya ndoa, umo katika familia yenu, kama hamukuweka mipaka mlipoanza maisha, kunao ambao wanateseka. Ndio tunasema kuunda mipaka katika maisha ya ndoa na kuiheshimu ulete amani, furaha nyumbani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo mpaka uko ndani ya mawazo ya mtu. Unajua ni lini nasema hapana, ni lini nasema ndio. Unapotembea katika hii dunia iko na challenges mingi, iko na temptations mingi. Kama uliumbwa na sura, mimi niko na bahati nzuri nikaumbwa na sura nyeusi, sura mbaya kidogo ambayo ipendezwi, sisumbuliwi. Bwana asifiwe. Na kama ningekuwa mwanamke ningetembea uhuru kwa sababu watu hawanioni. Bwana asifiwe. Na nataka kusema hivi, hata kama umeumbwa vile umeumbwa wewe, kuna watu ambao watakusimamisha, kuna watu watakuongelesha. Ni kweli. Je, mwajua ya kwamba katika akili yetu kuna mipaka ambayo umefanya yako ndio ikupatie tabia yako? Mtu ambaye hana mipaka atafanya anything. Ni kweli? Katika maisha ya ndoa, kama umeolewa, kama umeoa, lazima uwe na mipaka ya kuheshimu ndoa yako. Bwana asifiwe. Anasema mipaka ya kiafya huleta afya katika nyumba ama katika maisha ya familia. Mkiweka mipaka yenye afya ya kiafya, tufanye hivi sisi kwa sababu tumekubaliana, wakati ambao unaongea, tafadhali wacha kuongea na sauti kubwa sana. Unajua men, tumepewa sauti ya kunguruma. Wakati umeona vitu haviendi vizuri unanguruma mpaka mama anasema hey, hapa kumeharibika. Unanguruma. Kama mama ni mtu hapendi kunguruma, atakuomba anasema, mzee, hata kama nimekosea, tafadhali nakuomba usiwe unafanya nini? Unanguruma, unanitisha. Tutaingia ndani. Kumbe ukiweka mipaka yenye afya hufanya ndoa yako iwe ya afya. Bwana asifiwe. Nataka tusome fungu hapa. Tusome pamoja wale ambao mko na Biblia. Na mafungu haya ya underline. Kitabu cha Proverbs 25. Nataka tusome mafungu mawili hapa. Fungu la 16 na fungu la 17. Inasema, je, umeona asali? Leo nimepitia supermarket nikaona asali. Bwana asifiwe. Na wewe unaulizwa, je, umeona asali? Alafu shauri ambao liko hapa ni kwamba kula kadiri ya kukutosha, usije ukashiba na kutapika. Ya tafakari hayo. Bwana asifiwe. Ninajua yamepita wengine, lakini Bwana asifiwe. Je, umeona asali? Kula kadiri ya kukutosha, usije ukashiba na kutapika. Inaendelea inasema, mguu wako usiingie katika nyumba ya jirani yako, ila kwa kiasi, asije akakukinai na kukuchukia. Uwe na self control kuingia katika nyumba za watu. Usiwe na mazoea ya kuingia katika nyumba za watu. Usuie ili mwenye hiyo nyumba asije akakuchukia. Hapa Afrika watu wanapenda kuingia kwa nyumba za watu.
Hata yule ambaye ako na nia mbaya bado anaingia katika nyumba ya watu, mpaka mwisho unafukuzwa na panga. Unaelewa kile nasema? Let your foot be seldom in your neighbor's house, lest he have his fill of you and hate you. Usilete chuki. Boundaries ama mipaka si kuzuia ama kukwaza, pale ni kufungua mtu awe na uhuru wa kufanya mambo pasipo kustuka, pasipo kukuogopa. Inapatia mtu uhuru wa kuelezea mahitaji yake ama aelezee maadili yake. Mipaka ni sharti ya ustawi wa kihisia. Your emotions haziwezi kuwa expressed kama hauko free. Tawaambia tutaseti mipaka kwa vitu gani. Kuweka mipaka ni njia moja ya kusoma ili uwe na ujuzi ambao unajenga familia kufaulu na kuishi kwa muda mrefu. Wale ambao wamefaulu kuishi na wake zao, wale wanaume ambao wameruhusu wanawake wao wawe na space, wanaishi miaka mingi wakiwa pamoja pasipo kurumbana, pasipo kugombana, pasipo kufurutana. Watu ambao hawana mipaka hawana heshima. Kuweka mipaka kunaweza kugeuza mahusiano na kuinua kujiheshimu. Mtu anauliza swali, mimi nimekaa na mume wangu miaka 10 na kweli tulipooana hatukuweka mipaka ya jinsi ambavyo tunavyoishi. Kuna uwezekano tuanze sasa. Niliwaambia marriage is the only school mahali mtu anatangulia kupewa certificate kabla hajasoma. Bwana asifiwe. Meaning we are continuing learning. Unasoma. Unaendelea kusoma. Hata mimi niko na hii miaka bado nafanya nini? Ninasoma. Huko mbele kuna masomo sijafikia. Yako afadhali wewe. Si mungeniuliza mimi kama hata mimi natakiwa nipate hiyo mipaka. Leo tutajua kama mipaka hiyo ni necessary ama sio necessary. Je, mipaka inaonekanaje katika ndoa? Mipaka haifanani kwa kila mtu. Mpaka ulio kwangu si bora kwa mpaka ambao ulio kwako, kwa sababu tumeumbwa tofauti. Ndio sababu niliwafundisha mambo ya temperaments. Yule mtu ambao ni wa kelele, yule mtu ambao ni mwerevu, yule mtu ambao ni mkali, yule mtu ambao ni mtulivu, hawa watu wako na different characteristics, wanahitaji mipaka yao kulingana na vile walivyo. Tukisema mpaka ni kwamba tafadhali, ukisikia nimekukasirisha, wacha kuinua sauti yako juu. Yule mtu wa kunyamaza ainui sauti juu. Kwa hivyo hiyo mpaka haiko necessary kwake, iko tofauti tofauti na jinsi ambavyo mumeumbwa. Ni topics gani ambao zinahitaji kuangaliwa ili tuweke mipaka? Nataja tu kwa sababu ya time. Ukosefu wa kutoshughulikia kulipa bili za nyumba. Je, hii nayo inaleta vita? Ndiyo. Aliyesimamia kulipa bills ya stima anaenda anasahau, anakula pesa zote, moto stima inafanya nini? Inakatwa. Hapo tunahitaji mipaka. Ehe. Mipaka juu ya mambo ya kifedha. Fedha imekuwa chanzo ya vita nyumbani. Money management, money issues, pesa, mambo ya pesa, tuwe na mipaka. Mtakuja kujua kwa nini. Tuweke mipaka juu ya mahusiano yetu. Tuweke mipaka juu ya uaminifu wetu. Tuweke mipaka juu ya upendo wetu.
Hata tuweke mipaka juu ya kula asali. Bwana asifiwe. Wengine hawakuelewa hiyo. Ni wakati gani? Ni mara ngapi? Na ni wapi? Na ni lini? Bwana asifiwe. Si ninyi ni watu wazima? Si mnaelewa? Bila mipaka kuna vita. Mipaka ya jinsi ambavyo unavyotunza wakati. Time management. Je, mwajua ya kwamba mtu asiyejua ya kwamba wakati ni mali, wakati uisha, wakati ukiisha hauokolewi. If you don't manage time, you will die poor. Time management is needed in our relationship katika nyumba. Kila kitu kifanywe kwa wakati wake. You know how to manage time. Nilikuja kugundua ya kwamba hapa Afrika tunaambiwa story time is money. Enda nje ya Afrika uende uone kweli time ni money. Kule wame provide employment iko. Unapokaa katika employment vile ulivyoingia uka clock in, saa inaanza kuhesabu masaa ya kukulipa. Na wewe kule mahali unakaa unafanya production. By the time unachoka, unatoka nje, unafinya ile kitu unasema sasa natoka nje kutoka kazini. Yale masaa ambayo umeingiza ukiwa kazini yanahesabiwa, ndio unalipwa. Si kama hapa kwetu. Hapa kwetu umeandikwa permanent and pensionable. Hata ukileta koti uweke kwa ofisi uende kutembea utalipwa. Lakini kule ukitoka nje inasema hauko. Ukirudi ndani inasema uko. So you get paid by the time you spend. Linda nyakati zenu, muweke mipaka. Masaa ya kulala, masaa ya kula, muweke mipaka. Ingine ambayo nimeona ni mipaka jinsi unavyosema ama unavyotaka kusema. Mipaka ya kihisia, your emotions. Mipaka ya unyanyasaji wa kimwili. Watu wengine wananyanyasa wengine. Nao katika njia rahisi, mipaka inazuia mtu ili asimkosee mwingine. Mipaka ni njia moja ya nje ya kuonyesha ya kwamba unamvalue na unaamini mwenzako. Mipaka hutumika kueleza wazi maadili ya msingi na imani ya mtu, na inaonyesha kinachohitajika mtu awe huru na salama katika maisha ya ndoa. Ni sehemu gani muhimu ambayo zinahitaji tuweke mipaka? Nataka kuzungumzia karibu maneno 8 ambayo ni ya muhimu. Tuzungumzie mashemeji. Sisi kama washauri tumesoma ya kwamba mashemeji wanaweza kuwa sababu ya kuvunja ndoa. Mkubali, msikubali. Kama uko na mashemeji wazuri, mshukuru Mungu. Uwe na mother-in-law. Halo? Uwe na mother-in-law ambao anaishi maisha ya mtoto wake. Mwanaume ameoa bibi hakuachana na vile Biblia inavyosema mwanaume awache wazazi, mama na baba, ili aungane na mke wake. Anaoa tena anarudi kwa mamake. Mama akishaona umeoa tu hivi, wiki mbili tatu asijaisha, anasema nataka nikutumie mtoto akae na wewe. Unatumiwa kasichana kaishi na ninyi. Najua sasa kalimaliza shule, tunataka akae na ninyi au akusaidie. Na wewe unasema wacha akuje na mimi niwe na mtu wa kuongea naye. Kumbe umetumiwa CCTV. Hello? In-laws, tuweke mipaka. Huyu ambaye amekuja kuishi nawe, reports anapeleka kila siku. Anakuchunguza vile unavyoongea, vile unavyocheza, vile unavyofanya na mume wako. Mother in law anajua. In-laws na family zao, muweke mipaka. Ni mara ngapi tunaenda kuona mother in law? Ni mara ngapi tunaenda kuona wazazi wangu?
Tutaishije? Tukae na in-laws kutoka upande gani? Na ni kwa nini? Hiyo inahitaji muweke boundaries. Hata kwenu peke yake mama, kwenu si mahali unaenda kila siku, si ulitoka? Bwana asifiwe. Ukaja kwa mume wako, yaani kila siku ukiamka asubuhi naenda kwetu, na kwa sababu uliolewa karibu, naenda kwetu nisalimia mama nione vile ameamuka. Mipaka iwekwe ya wewe kutunza familia yako. Sehemu nyingine ambayo nataka kuzungumzia ni personal privacy. Hapa mnisikize vizuri. Muweke mipaka ya kukubaliana ya kwamba honestly kuna vitu ambao ni siri ya mtu, na hii siri ya mtu si vizuri uwe unaifishia, unaingia, unafanya stalking. Unajua nikiongea stalking simaanishi stalking zile akina mama wanafaa. Bwana asifiwe. Stalking ni kufuata mtu nyuma unyo kwa unyo ili uone anaenda wapi, anafanya nini. Halo. Lakini siku hizi watu wanafanya stalking kwa simu. Nataka kuwatahadharisha ya kwamba simu imekuwa chanzo ya kuvunja ndoa nyingi. Wanandoa ambao mko hapa, kama hii ni tabia yako ya kwamba ungojee mume aweke simu chini, ukimbie kwa sababu ameingia bafu. Unajua bafu atachukua around 10-15 minutes ya kioga, na wewe kwa simu na kasana 10-15 minutes. Unaenda kwa messages, ameandikia nani, ameandikiwa nini. Unaenda kwa M-Pesa, ametumia nani pesa, ametumiwa nini. Yaani ako na rafiki gani? Unaenda kwa WhatsApp, alo. Unaenda kwa Facebook, unaenda unastuka, unapata messages zingine ambazo siko funny. Unaanza kusema my God, my God. Alafu una screenshot mara moja, una transfer hizo mara moja, zinakuja kwa simu yako, naongea mambo ambayo yako. Bwana asifiwe. Alafu mwisho akitoka bafu anapata mtu mwingine tofauti. Mama alikuwa mweupe, amekuwa mweusi, amefura kweli kweli. Hauelewi sababu. Kumbe hamuna boundary ya simu ya mume wako, simu ya mke wako. Maswali yako hapa. Tuweke password. Tukiweka password hii inaonyesha kwamba huyu mume si mwaminifu, kuna mambo anafanya kwa siri, hataki nione. Simukae chini museme muweke password, hiyo ni boundary. Bwana asifiwe. By the way, do you know when you know things you will die early? Hiyo ni psychology. Mtu ambaye hajui mambo anaishi bila kujua na anaishi maisha yake na anaishi miaka mingi. Bwana asifiwe. Haya sasa jaribu kuingia kwa simu sasa. Hatukosi maneno. Bwana asifiwe. Siku nyingine nimetumiwa message kwa simu. Pastor, hii naisema si kwa ubaya. Nikatumiwa message kwa simu inaniambia wewe nakwambia usipogeuka. Hii mambo lazima niambie mke wako. Ile maneno ulifanya jana na msichana fulani. Hii tabia ambayo uko nayo wacha kabisa. Nikashanga huyu ni nani? Nikiangalia simu naona hiyo namba sijawahi kufanya nini? Sijawahi kuiona. Ananistaki kwa vitu ambavyo sifanyi nini? Sijui. Niende kwa bafu, alafu mke wangu ni huyu ambaye hana boundary. Anakuja kwa simu, oh my God. Yaani anaonywa. Bwana asifiwe. Do we need privacy? Tukae chini tuongee jinsi ya kutumia hizi vitu ambavyo vinaitwa simu katika maisha ya ndoa. Unatumia simu yako kivipi? Je, ungetaka mwenzako awe anaingia kwa simu yako? Kama mumeweka boundary ya kusema sisi hatuna boundary, nipe password yako na wewe unipe password, unaingia wakati unataka, ni ninyi wenyewe mna agree. Lakini sheria ya serikali hata ya Kenya hapa, enda uangalie message ya mtu alafu mstaki ama umpige kwa hiyo, alafu uulizwe ulijuaje? Nasema nilienda kuchambua simu, nilienda kuchambua. Do you know hiyo ni makosa? Stalking is actually a crime. So muweke mipaka ya vitu kama hivyo. Personal Privacy. Tuingie katika sehemu nyingine. Muweke mipaka ya jinsi ya kuongea. Mawasiliano mema. Mseme we want to put zero tolerance kwa shouting or name calling. Yaani mimi naomba mume wangu, mambo ya kuniita majina sitaki. Tunakaa kama mkebe ambayo imetoboka. Mwingine anaita mke wake maraya. Wanaume wengine hawana heshima. Akiamuka tu anamuuliza maraya, leo unapitia wapi? Akirudi jioni anamuuliza maraya, wewe leo ulikuwa wapi? Yaani unatumia matusi kuchekeli mke wako. Lazima tuwe na boundary. Ni nini ambao unatoa kwa mdomo wako? Biblia inasema kuna wakati utakuja kujibu kwa kila neno ambao ulilolifanya nini? Ulipo. Je, mwajua ya kwamba tuwaumizana? Hata wewe ni shahidi nyumbani mwako. Aidha mume ananguruma, akitaka kuongea unasikia anaongea na sauti kubwa, wewe hata sijui nilifanya hiyo sauti ni ya nani, ya vita hiyo. Mweke mipaka ya jinsi we communicate to each other. Bwana asifiwe. Autonomy, uhuru wa mtu kuishi kwake. Mama awe na freedom ya ku make decisions zingine. Wacha kumfanya mama awe dependent on you. Hata kila kitu ni wewe unafanya. Mama lazima akuulize tunaendaje. Ama ukiondoka mama anashindwa mahali ya kuanzia na mahali ya kwenda. Mruhusu mama aanze kudevelop mawazo yake ya ku make decisions on your behalf. Hata hiyo muweke boundaries. Mzee, usinifunge sana. Niruhusu nijue vile nafanya mambo. Bwana asifiwe. Tukija kwa physical space, yaani maisha ya kimwili vile huko, muweke mpaka ya zero tolerance kwa mambo ya violence, furugu. Unasema tafadhali, kama unataka niishi vizuri hapa kwako, mimi sitaki kiboko, usinipige. Mama wengine wanasema kuliko unipige, wacha niende wapi? Kwetu. Hata hiyo ni boundary sasa naweka. Lakini mnapokaa chini, wewe mume na wewe mke, mtulie. Umwambie mama, ungetaka nisifanye nini ama nifanye nini ili uwe huru kufanya kazi yako hapa. Kwa mambo ya physical space, lazima muangalie, mutengeneze maagano. Maagano ya nini? Ya ni lini ambao tutaona asali. Tukule ya kutosha ili tusije tukakula zaidi mpaka tukatapika. Bwana asifiwe. Hii nayo iko na maneno. Tuliumbwa tofauti. Kuna watu wa asali ya kila siku. Bwana asifiwe. Na kuna watu wa asali ya one month. Yule wa one month anastafu huyu mwingine wa one day. Hii nayo imeleta shida. Simukae chini muweke mipaka. Bwana asifiwe. Yes, this is how things should go. Huwezi kwenda huko mara, huwezi kufanya hiyo mara nyingi. Kwa wale hawajaelewa, Mungu awasaidie. Bwana asifiwe. Muweke mipaka ya jinsi ya kutumia fedha ya familia. Hii nayo naizungumzia bila kusita, ya kwamba jinsi ambavyo tunavyopata fedha ya familia iko na matatizo katika ndoa zetu. Miaka ya nyuma kidogo, wanaume walikuwa wamepewa majukumu ya kulisha familia. Unapomuoa mke, unamuoa ukijua ni wewe utatafuta kila kitu, mahali analala, vile atafaa, vile atakula, vile atalea watoto, majukumu ya mwanaume. Vile dunia inavyoenda ikibadilika na mambo yanaenda ikifanya nini? Yakibadilika. Sasa mama wamesoma, kwa sababu walisema tuliwaonea sana, wao tunawaweka moshi kila saa, alafu tumekuwa wakubwa sana, saa yote ni kuwatwanga. Unaoa wanawake watatu, mmoja akikosa unatwanga wote kwa boma yote. Sasa unaogopewa kweli kweli, unakuwa danger, anaitwa kuku, akuku danger. Akina mama wakasema no, sisi nasi tunaenda kwa darasa. Serikali ikawaunga mkono, wamesoma. Sasa wakai nyumbani, wanaenda kutafuta. Mume anaenda kutafuta, wote wanaleta. Wakifika nyumbani, mama anasema pesa zangu ni za mwanamke.
Pesa zangu ni zangu. Wewe ulinioa, nilishe, nitunze, shughulika. Hiyo ni majukumu ya mwanaume. Mama, wewe unaishi katika karne ya zamani. Culture imebadilika. Culture ile ilikuwa ina demand wanaume walete imeisha. All of us sasa tunafanya nini? Tunaleta. Kaa chini. Mseme when you go to work, you are working for the family. Mama aende alete kwa family. Mzee aende alete kwa family. Iwe ni pesa yetu, sio pesa yangu. Mama mwingine katika semina nyingine alikuwa anasema, najua, wacha niwaambie ukweli, pesa ya mwanaume ni tamu. Sasa nikasema, ala, kwani ya wanawake ni chungu? Akaniambia, ninapotumia pesa zangu sisikii utamu, lakini mume akinipa zake I feel so good. Tutawapa ndio, lakini tufanye hivi, tukubali zile pesa una earn ni za family, sio zako. So mkae chini muagree how the family money inatumika. Tunatafuta njia vile ya kuweka boundaries ili msiwe mnagongana kwa vitu ndogo ndogo. Mkisha settle mambo ya pesa, mtaulizana pesa tena? Halo, weka boundary hapo. Wengi hupenda kuficha pesa. Wengine hupenda kuchukua madeni bila wenzao kufanya nini? Kujua. Weka boundary. Nasema usifiche pesa ya family na usichukue loan, usichukue deni bila mimi kufanya nini? Kujua. Sio ni boundary. Weka misingi ya boundary ya jinsi mtakavyoishi katika nyumba zenu na mambo ya pesa. Na maisha ya nyumbani che inaitwa home life. Home life ina demand ya kwamba wazazi wote wawili wahusike katika kulea. Weka boundaries ya kusema mume afanye nini, mwanamke afanye nini. Mfano, tunapofanya premarital counseling, kuna fomu ambayo tunapatia mrembo, fomu nyingine tunapatia mwanaume, tunasema pick zile kazi ambayo siko hapo. Home chores, yani ile kazi ya nyumbani, sote zimepangwa. Karatasi hii na hii zinafanana. Tunapatia msichana chasa, mvulana chasa. Katika boma yenu ni kitu gani ambao unaona hapo unaweza kufanya kwa hiari? Roho yako inakwambia hapa ndio niko. Unaona mama anapiki, msichana anapiki, nitapika, nitaosha watoto ikiwa Mungu atatupatia, nitawalisha, nitawatengeneza walale. Na mume naye maswali yako hapo. Ni kazi gani utafanya? Mimi nitapeleka watoto shule wakikua, nitaangalia homework yao, nitakuwa nawachukua shuleni, nitashughulikia kutengeneza boma, mahali repairs ziko, nitakata nyasi, nitatengeneza nini. Kila mtu achague. Wakishachagua, tukiangalia tukiona mahali gaps ziko tunajaza, ile wamejaza wote, wote watapika. Tunashinda mwanaume, tunasema hapa wachia mama, hebu chukua hii, ili kila mtu awe na sehemu yake. Sasa wakiingia katika maisha ya ndoa, kila mtu anajua kila anafanya. Bwana asifiwe. Hakuna kugongana. Kama ulisaini ya kwamba wewe ndio utakuwa unashughulikia repairs kwa nyumba, pale ikichomeka ni jukumu yako kuona imekuwa replaced. Bwana asifiwe. Mama hata kuuliza. Mama anajua kazi yake ni ya kupika, atapika. Do you know some of us, or most of us, hatujawahi kukaa chini tupange kuhusu roles za kufanya katika family. Na kwa sababu hatukupanga, mama walichukua sote. Hawa akina mama Mungu awabariki sana. Na wachukua sote. Kuna mmoja ambao mke wangu alinistua nayo sana. Unajua wanaume tuko na tabia nyingine ambayo ni ya ajabu. Kuna kanguo kamoja kafupi kadogo ambao kanatusumbua katika maisha ya ndoa. Mnajua socks? Hii socks inavaliwa kwa kiatu hii. Sijui ni kawaida yetu ya kwamba mtu ambaye anayeulizwa alete socks ni nani? Ni mama. Pastor, mbona umeniangalia hivi? Bwana asifiwe. Yaani iwe ni nani, awe minister, awe nani, wakati wa kuvaa viatu na socks unamwambia leta socks. Anakimbia 1 second, sijui wanasiwekanga wapi, analeta. Lakini ndio uanze kutafuta mahali siko, utazunguka nyumba yote. Sasa sisi hatutaki hiyo stress, unamwambia leta nini? Socks. Mama anaenda Analeta. Siku moja ikanifanikia. Siku hiyo nimekuwa nimepata watoto wawili. Nimeenda bafu, nimeoga, nimekuja nafaa. Nikamwambia mama, leta socks. Akasimama vizuri, akaja mbele yangu akasimama vizuri, akaniuliza, yaani wewe ni lini utajua kutafuta socks? Nikasema hapa kimeumana. Ati mtu mkubwa kama yani socks huwezi, tafadhali si unihurumie. Niangalie mtoto A, niangalie mtoto B, alafu nianze kuangalia mtoto C ni wewe. Nikanyamaza, nikafikiria, alafu nikamjibu pole pole, nikamwambia mama, I'm sorry. Kuanzia leo hii kazi ya kutafuta socks kwa sababu siwezi, tuipatie maid. Aliposikia maid akasema nini? Ate nini? Nikamwambia sasa kama umechoka, akasema hapana, wacha nikuletee kama ni maid. Maisha ya nyumbani, muweke mipaka ya jinsi ambavyo mnavyolea watoto wenu, jinsi ambavyo mnavyofanya kazi za nyumbani, na jinsi ambavyo mnapata wakati wenu wa pekee. Wakati wa pekee inaitwa quality time ambao mna spend together. Mama na baba wajue masaa haya ni yao, muyaweke na boundaries zake. Katika mambo ya relationship rules, kila mtu ambaye ameolewa anahitaji uaminifu na heshima. Tuondoe mambo ya infidelity ama ya unfaithfulness, mambo ya trust yaweko, mambo ya heshima yaweko. Mtaweka mipaka juu ya hiyo. Njia nne ambao unaweza kuweka mipaka, shika hiyo kama unataka. Ya kwanza, njia ya kwanza, wakati ambao mnaweka mipaka, tafadhali tumia mawasiliano bora. Kwa lugha ya Kizungu tunasema use clear communication. Mwambie huyu mtu ambao unataka kuwekea boundary hivi, tafadhali, nikiwa ndani ya gari wakati tunaenda kanisani ama tunaenda mahali, usinipeleke kwa spidi ambayo unaendea. Hiyo ni boundary ama si boundary? Peleka gari pole pole pole, lakini uanze lugha, unasema tafadhali, naomba wakati ambao tunaenda safari Kisii, uendeshe gari pole pole kama niko ndani ya nini ya gari. Umemwekea boundary ya kwamba you don't like speed. Ingine ni kwamba please, na kuomba uheshimu my privacy, ama useme I'm not okay wakati ambao wewe unainua sauti yako wakati kuna mzozo, ama useme mimi nahitaji nusu saa nikitoka kazini ya kupumzisha mwili kwanza kabla sijaanza kushughulikia mambo mengine ya nyumba. Ni mipaka unaweka ili unapotoka kazini mtu akikuona umerelax asikuulize kwani unafanya nini? Mbona huwezi kwenda fanya kitu fulani, nipatie muda. Hiyo ni boundary. Kaa chini na mwenzako muelewane ya jinsi ya kuweka mpaka huo. Ya pili, hamuwezi kuweka mipaka bila kutoa matokeo in case mtu akivunja mpaka. Sheria haipo kama haina punishment, ni kweli. Sasa katika hiyo kuweka mipaka yenu, semeni ya kwamba usipige kelele wakati kuna mzozo. Mimi huwa nasikia vibaya unapopiga kelele. Alafu muweke in case akipiga kelele, what do I do? Mseme ya kwamba in case one of us akianza kushout, mpatie break, tembea uende nje. Na tulisema ukitaka kuondoa stress unaenda nje una breathe mara ngapi? Mara tano. Mara tano huko nje, stress irudi chini. Na akiona umetoka anajua amevunja maagano. Ingine ambayo ni ya mwisho, tafadhali kubali kuwajibika wakati ambao umefanya makosa. Kama umevunja ile boundary, kubali kuwajibika, ukubali ya kwamba nimekosa, alafu the best thing you can do is to apologize. Ask your other person ya kwamba I'm sorry. Unajua kuteleza kupo. Tumeambiana ya kwamba usishike simu ya mtu, lakini kwa sababu ya temptations unapata ya kwamba umekimbia umeshika hiyo na amekukuta ukiwa nayo. Anakuangalia tu anasema ehe, unakumbuka Boundary ambayo tuliweka ya simu, anasema anakumbuka. Immediately ukiwa mwerevu mwambie I'm sorry, na anakupromise ya kwamba kuanzia leo hautaniona tena, ili ubuy trust ya huyo mtu. Boma ambalo halina boundaries liko na vita chungu nzima. Mungu wetu awabariki sana. Ninafikiri kuanzia sasa tumejua jinsi ya kuweka boundary na Mungu awabariki.